Nani aliwahi fikiria rais atafika mahali aanze kufocus na Sifuna than any other thing? Sifuna is just a senator, my friend. Na after amekuwa kicked out of ODM, ni kama sasa watu wote, fanbase yote ya ODM inakontroliwa na Sifuna. Leo amekuwa Kajiado. Hundreds of hundreds of people walikuwa huko. I'm telling you, as we are talking, polisi walitumwa kwenda kusambaratisha hiyo mkutano, waende watupe tear gas. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha Sifuna is giving William Ruto sleepless nights. Hiyo inamaanisha Sifuna is a political threat kwa hii serikali, kwa sababu ukiangalia vizuri, how comes William Ruto ameacha kufocus na Gachagua, anafocus na Sifuna? Leo Gachagua amekuwa Githurai, alikuwa na political rally huko, William Ruto hajashughulika naye. Gachagua amefanya mkutano yake peacefully. Leo hii Sifuna alikuwa Kitengela. Tell me how William Ruto ameanza kufocus na Sifuna hadi anatuma polisi waende wasambaratishe huo mkutano kule Kitengela. Leo hii kumekuwa na mkutano ya ODM kule Mombasa. Oburu Odinga na Gladys Wanga wamekuwa huko. What is shocking the nation ni no one is talking about Gachagua, no one is talking about Kalonzo, no one is talking about Oburu Odinga and his ODM counterparts. Everyone is focused on Sifuna. Sifuna, this is the first time Sifuna ameitisha rally yake. Wale watu walikuwa huko, ilibidi William Ruto ashtuke. Ilibidi aseme hapana, polisi wakimbie huko, watupe tear gas, hiyo mkutano ikwishe. Wakati aliona watu hawasikii, akapeana order, sound system, mitambo iharibiwe, ndio Sifuna akose namna ya kuaddress wananchi. Na hivyo ndio polisi walifanya. Funny enough ni kwamba Sifuna hakuretaliate, alicall off hiyo mkutano na mkutano ikaisha. But kwa mtandao watu sahii wana focus na Sifuna than anyone else. Watu wanasema sahii we should trust what Raila was trusting. Wanasema wakati Raila alienda kufocus na mambo ya AU, aliacha chama kwa mikono ya Orengo, Anyang' Nyong'o na Sifuna. Hakuacha chama mikononi mwa Gladys Wanga na Oburu Odinga. Despite Oburu being his elder brother, Raila trusted the other guys than those guys. Kwa nini? Kwa sababu alijua those people are politically weak. We angalia boldness yenye Sifuna ako nayo. No one has ever stood that firm. Raila peke yake. Na ni kama sasa hivi venye kunaenda, Sifuna ameingia kwa ile kiatu ya Raila. My friend, there is no way someone anaweza amuka leo na aitishe political rally kama Sifuna na kukuwe na crowd kama venye ilikuwa. Hiyo ni first political rally Sifuna ameitisha. Na unaona inashutua serikali, inashutua the ruling party, inashutua hadi rais wa nchi. Babu Owino leo alikuwa na Sifuna. Na Babu Owino alisema wale watu wako Mombasa wanaweza kuwa na chama, wanaweza kuwa na ODM huko. Lakini alisema Sifuna na hii group ingine wako na wanachama wa ODM. Na unajua chama sio chama bila wanachama. Chama ni chama kwa sababu ya wanachama. Na ODM kimekuwa chama kwa sababu ya wanachama wengi. ODM haijakuwa chama kwa sababu ati ni ODM ni chama. ODM has been the strongest political party because of its fan base. And that is what Babu Owino has said today. The fan base of ODM is with Sifuna. But the name ODM is with Oburu Odinga and Gladys Wanga. That is why unaona Oburu ameambia rais he must deal with Sifuna once and for all. Na mi nakuambia, if things go this way, people gonna be shocked. Kwa sababu sahi hashtag ni mimi ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna. Jana kumekuwa na game ya Bandari na AFC Leopards, AFC Leopards kule Mbaraki. People were chanting, "Sisi ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna." My friend, who is this Sifuna?
Hiyo ndio swali hata rais anajiuliza. Who is Sifuna? Where has he been? Amekuwa wapi all this time until 2026 akaamuka na hii force? Bas, wacha tuachane na Sifuna kidogo. Jana Oburu Odinga ameangalia ground, akaona ni kama ground ina rhyme na Sifuna. Oburu Odinga akasema hata kama tunafanya kazi na UDA, sisi sio watu wa one term. Hata kama tunafanya kazi na UDA, sisi sio watu wa two term. Sasa hapo William Ruto hata yeye anashindwa. Huyo Oburu Odinga shida yake ni nini? Hayuko one term, hayuko two term, lakini anasema tunafanya kazi na yeye. How can that be possible? Wewe huungi mkono na hupingi, lakini unasema tuko pamoja. My friend, hiyo haiwezi. So the thing here is William Ruto anafaa kuwa very keen, kwa sababu saa hii ukiangalia Oburu Odinga does not dictate or does not control anywhere politically. Yeye sio kingpin wa mahali popote. Oburu Odinga hata sio politician. He cannot convince voters to vote for you. He cannot even convince voters to follow you. He cannot even dictate or control a certain region as his voter stronghold. So hata William Ruto anafaa kukaa chini na afikirie, who is Oburu? Ako na ground. Kwa sababu let me tell you something, Gachagua ni mtu ako na ground. Ukiangalia 2022, Gachagua mobilized Mount Kenya to vote for William Ruto, na walifanya hivyo. Who is Oburu? Alishindwa hata kumotivate watu wapigie Raila Odinga kura. So how comes ata motivate wapigie Ruto? Watu wanasema kama watu hawakutoka kupigia Raila kura, watafanyia hivyo William Ruto kweli? Those are questions that people are asking themselves. If Luos even didn't vote for Raila Odinga 100%, can they vote for William Ruto even 50%? That is a hard question, and it is also a reality. Luos don't vote. Kikuyus vote. Okay? Kikuyus dictate who is the next president. Kikuyus decide who will be not on the ballot. Kikuyus decide who cannot be the president. So William Ruto should think critically and creatively, kwa sababu akilala hapa kitamramba. To be honest, kitamramba.